Yaani kukubali kuja kucheza dabi bila maandalizi. Naongelea maandalizi kwa nini? Ilitakiwa hii mechi tuthibitishiwe mashabiki kwamba gemu ipo.
Wewe unaona hicho ndio kimewaangusha siku ya leo?
Nisikilize, dabi watu wanaojiandaa ndani na nje ya uwanja. Yanga jana alikuja hajaja hapa? Jana Yanga wamezunguluka uwanja wote, wamezunguluka. Wamefanya wanavyotaka wao uwanja. Sisi tumekuja kikawaida. Tumekuja kwenye dabi kama tunakuja kucheza na Mtibwa. Leo hatujafungwa na Yanga kwa uwezo, tumefungwa na Yanga kwa maandalizi. Yaani Simba tumeshindwa kujiandaa. Uongozi wa Simba tulaumu, ila tunauambia ukweli, ujitathmini, na tunauamini uongozi wetu, uongozi bora. Kwenye kosa lazima tuambie, na timu yetu hatuna cha kuwadai, hatuna cha kuidai timu yetu.
Mmefunga msimu bila kombe lolote. Nini ambacho
Tunapiga makofi. Kukosa ubingwa sio sababu, tunapiga makofi. Simba shujaa, Simba shujaa.
Sababu ya nyie kuwa na furaha na mmepoteza mchezo leo ni nini?
Sikiliza. Yeah.
Sababu ya nyie kuwa na furaha na mmepoteza mchezo ni nini? Kinachowafanya muwe na furaha na mmepoteza mchezo wa dabi ni kitu gani?
Hatujakwambia tuna furaha, hatujakwambia kama tuna furaha. Hakuna mtu aliyofurahi kupoteza mbele ya Yanga. Hakuna mtu aliyofurahi, hakuna mtu aliyofurahi, hakuna mtu aliyofurahi kupoteza mara tano mfululizo. Ila ukweli uliokuwepo, viongozi wana kitu cha kujifunza. Hawa mashabiki, viongozi mna kitu cha kujifunza, hawa mashabiki wa Simba. Simba zinatuumiza.
Usilie basi, usilie, usilie.
Mimi kama nalia, sikiliza, uongozi narudia. Msituone sisi hapa tunawapinga. Tumeumia mashabiki kufungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Wanajenga timu.
Sisi tumekuja kuumia, tumefungwa na Yanga mara tano mfululizo.